Ikiwa leo ni siku ya familia duniani, wazazi na walezi nchini wamehimizwa kuhakikisha wanafuatilia maendeleo ya kitaaluma na mwenendo wa watoto wao pamoja na kutekeleza majukumu yao ya kifamilia kikamilifu ili kuwezesha taifa kuwa na vijana wenye kujali utu na maadili ndani ya jamii. Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapo jana ulitolewa utafiti uliofanywa kwenye miji 6 inayoongoza kwa ukubwa nchini, ambapo utafiti umebaini zaidi ya watoto 6,000 wamekuwa wakiishi katika mazingira hatarishi mbali na walezi wao, mazingira ambayo yamekuwa yakiweka maisha yao hatarini, kwani wengi wao wamekuwa hawapati malezi bora. EATV saa 1 leo ilipata kuongea na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamesema asilimia kubwa ya watoto wamekuwa wakijifunza masuala mbalimbali kwenye TV.
Sasa hivi watoto wetu mwalimu wao wa kuwafunza ameonekana ni TV. Wazazi tunajisahau, watoto wanafundishwa na TV. Matokeo yake watoto wanaingia kwenye majanga ambayo hawajatarajia. Sawa, tuko kwenye changamoto kubwa ya kimaisha, kutafuta pesa kwa kila hali, lakini tujaribu kutenga muda kuzungumza na watoto wetu, tujaribu kutenga muda kuangalia madaftari ya watoto wetu. Mtoto ameenda shule, ameandika, na kama ameandika, ameandika kwa usahihi.
Serikali imebaini changamoto 5 ambazo zinakumba familia, ambazo zinaathiri watoto na jamii kwa ujumla, hivyo wamejipanga kuzipatia ufumbuzi.
Na sasa tunahitaji wazazi kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao. Majukumu si kuishia kuzaa peke yake. Majukumu ni kuhakikisha kwamba mtoto ana malezi mpaka anapofikia umri wa kuwa mtu mzima na yeye kuweza kujitegemea. Kwa hiyo kuwajenga kimaadili, kuwatunza, kuwapa elimu, kuhakikisha kwamba haya majaribu na mtandawazi huu au waathiri na kugeuza tamaduni zetu na maadili zetu kama Watanzania. Kwa hiyo hili kama serikali tumeiona na hivi karibuni mtasikia mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba sasa tunataka kuhakikisha kwamba misingi ya familia inaimarika.